Nimeungana na wanafunzi wa tawi la UVCCM chuo cha TIA kusherekea kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa CCM Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika kusherehekea kumbukizi yake ya kuzaliwa, tumetumia nafasi hiyo kuupongeza mkutano mkuu wa CCM ulioketi majuzi ambao ulimteua Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa kiti cha urais Tanzania, Daktari Hussein Mwinyi kuwa mgombea pekee katika kiti cha urais kule Zanzibar, lakini pia umemteua Daktari Emmanuel John Alfonso Nchimbi kuwa mgombea mwenza wa kiti cha urais. Na kwa kauli moja, wanafunzi wa chuo hiki wamenihakikishia utayari wao na utimamu wao kuelekea uchaguzi mkuu wa 25, namna ambavyo wanakwenda kumpa kura za heshima Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini na madiwani wake pamoja na wabunge wake. Nguvu ya vijana kuelekea uchaguzi mkuu huu ni kubwa, wote mnafahamu. Vijana hao ambao wako ndani ya umoja wa vijana ndio nguzo ya katikati ya chama chetu, ndio nguzo ya ulinzi ya chama chetu, ndio nguzo ya ushawishi na mabadiliko ndani ya chama chetu. Pale ambapo tunadhani tumepungukiwa na nguvu, uwepo wao ni jambo la mtaji mkubwa kwetu. Na nikuhakikishie uchaguzi huu wa 2025 kuelekea 30, tarajieni kuona vijana wengi wengi, narudia, vijana wengi wenye umri wa ujana wakiwa viongozi wakubwa katika nchi hii, watakaoaminiwa kuwa madiwani, watakuwa mamea, watakuwa wenye viti wa kamati, watakuwa wabunge, watakuwa na mawaziri, vijana wenye pungufu ya miaka 30, 35, kwa sababu ya malezi mazuri tuliyolea wakitokea chuoni. Lakini hata wale walio vijana wadogo walioaminiwa kwenye serikali iliyopita wamefanya vizuri kiasi kwamba unapata faraja, viongozi wakuu wa nchi wanapata faraja kuwaamini vijana wengi zaidi kuwa viongozi, kwa sababu wale waliotangulia hawajaharibu njia, bado wametengeneza njia kwa ajili ya vijana wengine. Kwa hiyo naamini kabisa uchaguzi huu unaenda kuleta matokeo makubwa chanya kabisa kwenye siasa za Tanzania na mabadiliko makubwa katika sura za vijana kuwa nyingi katika baraza la mawaziri na mabaraza ya madiwani kila mahali kwingineko.
Ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa wanafunzi wenzangu wa TIA tumeweza kunufaika, ukiachilia mbali mafanikio yote ambayo tunayapata kwenye mikopo, tunaona mradi wa HEET sasa hivi. TIA sisi ni wanufaika kwenye mradi wa HEET. Tunajengewa majengo mazuri yenye miundombinu wezeshi kwa wanafunzi wote ambao ni labda wale ambao ni walemavu na wanafunzi wote ambao sisi kuhakikisha kwamba tunatumia mradi huo kuhakikisha kwamba majengo yanayojengwa kwa serikali yetu ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni bora na yanakidhi viwango vya kielimu Tanzania. Kwa sisi tunamshukuru Daktari Samia Suluhu kwa namna hiyo, na kwa ajili ya mbali hata ule mkopo ambao tunaupata wanafunzi sasa hivi namba inaongezeka kila kukicha ya wanufaika wa mkopo. Kwa hiyo hiyo yote ni kazi nzuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Na sasa hivi tunajionea hata miundombinu, barabara ni wezeshi sisi kwa wanafunzi kuhakikisha kwamba tunaposafiri hata kufika chuoni na nje ya Dar es Salaam miundombinu ni safi. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi tumekutana hapa pia kumpongeza kwamba sisi tunaunga mkono 100% kwa jitihada nzuri na juhudi nzuri anazozifanya kuhakikisha kwamba analinda usalama, analinda amani na anahakikisha kwamba Watanzania wote tunapata haki zetu. Kwa hiyo hilo ndilo kubwa ambalo sisi hata sisi wanafunzi tukikaa tunasema Mama Samia Suluhu Hassan hatuna deni naye. Hatumdai, yeye ndiye anatudai. Kwa hiyo sisi tumejikita mwaka huu kuhakikisha kwamba vijana wasomi tunaunga mkono 100% serikali yetu ya awamu ya sita, na sio awamu hii tu, hata awamu inayokuja.
Hafla hii inaweza kuhamasisha vijana wengi wa Tanzania ambao walikuwa hawajui nini maana ya uchaguzi ama hawajui nini maana ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo itawasaidia kujua maana ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi kinaishije na vijana, kinawajali vipi vijana. Vijana wanapata fursa nyingi kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini pia wanapata miundombinu ya vyuo pamoja na shule kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo ilani ya 2020 imetekelezwa ipasavyo. Na tunaadhimia sisi kama UVCCM TIA tumeadhimia kumpitisha Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2020-2025, lakini pia kumtambulisha na kumpeleka Dr. Ali Hassan Mwinyi kuwa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kwa majina naitwa Said Muksini Hassani. Ninamuishi happy birthday mama yangu President Mama Samia Suluhu Hassan na kumtakia Ushindi mwema wa uchaguzi mwaka 2025 ambao anaenda kuwania kwa kuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu nyingine. Kiukweli kwangu mimi napendezwa sana na nafurahishwa sana na mazuri ambayo anayafanya mama yetu kwa sisi wanachuo, lakini kwa sisi pia walemavu na wenye mahitaji maalumu. Mama yetu hajatusahau, hajatutupa mkono wala hajatudharau. Anatuthamini sana na anatufanya nasi pia kujiona ni sehemu ya faraja na furaha. Kusema ukweli, without mama, kusema kweli inawezekana mimi leo nisingekuwa hapa kwa sababu nimetokea katika mazingira magumu, maisha magumu, lakini mama ameweza kunisaidia kwa kuweza kupata mkopo asilimia nzuri kabisa, naweza kupata pia bumu ambayo inanisaidia katika matumizi yangu ya hapa na pale na kuweza kusoma kwa amani na furaha kabisa. Kiukweli kwa upande wangu namshukuru sana Mama Samia na ninamwombea Mwenyezi Mungu ambariki, awe kiongozi bora zaidi na zaidi wa kufanya Tanzania yetu ili iweze kuwa na maendeleo zaidi ya hapa.